Yes. Tumekuja tena mara nyingine. Nafikiria kila mtu ako salama. Habari zenu? Wale ambao walikuwa wamekuja kwa sababu waliona wengine wakikuja kwa hii matanga ya Bwana Nugu, na wale wengine ambao labda waliona ni vizuri wakuje tu kwa sababu ni vizuri kukuja. Bwana asifiwe sana. Na wale ambao walikuja kwa sababu walisikia makelele pande hii, Bwana apewe sifa. Sasa tuko hapa na ni vizuri sana kwa sababu tumekutana hapa sisi wote kwa sababu ya hii matanga ya Bwana Nugu. Na leo ndio siku ya mwisho ambayo ni ya kupumzisha Bwana Nugu. Na tukiwa hapa sisi sote, kuna mambo ambayo ningependa tufuatilie kidogo. Na tafadhali ukiwa hapo unisikilize vizuri kabisa na unisikilize kwa umaskini, sorry, kwa umakini kabisa. Ndio usiseme ya kwamba sikuweza kukuambia. Ama namna gani? Nataka tufanye hivi. Kama uko hapa na labda wewe ni mwenyeji wa mahali hapa, kuna vitu ambazo nataka tufuatilie vizuri kabisa. Ama namna gani? Kuna vitu ambazo nataka tufuatilie vizuri sana. Oh, I'm sorry, mzuri, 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 mzuri. Asante sana ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Tafadhali napewa ujumbe hapa. Naambiwa ya kwamba kama unajua gari yako ni K Z Z. Kama unajua gari yako ni KZZ na pahali penye ulikuwa umeiwacha, naambiwa ya kwamba imepasuka kioo ya nyuma, imekufa kioo ya nyuma, imepasuka kioo ya nyuma. Na nafikiria labda usee ndio imefanya hiyo kioo ikapasuka. So uende uangalie ujue nini inaendelea pale. Ni vizuri sana. Na ni vizuri sana umeniletea kwa, asante sana ndugu yangu kwa hiyo ujumbe. Nilikuwa naendelea kusema ya kwamba kama wewe ni mgeni, tafadhali nataka kusikiliza hapa, na kama wewe ni mwenyeji nataka kusikiliza hapa. Tafadhali choo ziko wapi? Za wageni ziko pale nyuma. Ziko pale nyuma. Na tafadhali kama wewe ni mwenyeji, choo pale kuna kamsitu iko pale chini. Kama wewe ni mwenyeji, pale kuna kamsitu unaweza enda kujisaidia pale. Alafu pia nikikupata kwa hiyo choo na wewe ni mwenyeji wa hapa, tutakosana kabisa. Kitu ingine, maji, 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 maji. Maji ambayo ni ya chupa, ambayo ni ya kukunywa, hiyo ni ya wageni wa kutoka Nairobi. Nikikupata na maji ya chupa utaniambia nani amekwambia ama nani amekupatia ruhusa ya kuchukua hiyo maji. Kitu ingine tukiendelea hivyo, kama wewe unajua wewe ni mwenyeji wa hapa, nisikupate na soda hata kidogo. Soda zote ni za wageni wa Nairobi. Wewe kunywa maji, maji iko pale ni nyingi sana. Kitambo chako ifanye nini? Ife. Kitu kingine tukiendelea, nataka kusema hivi. Wageni wote wa Nairobi, hizi mahema ziko hapa zote, pande hii na pande hii ingine, hizi zote ni za wageni wa Nairobi. Sisi ambao ni wenyeji wa hapa tumezoea kuchomwa na jua. Tumezoea kuchomwa na jua. Tutakaa pale hapo tu, jua ikiisha tutakuwa safe. Ama namna gani? Tutakuwa safe kabisa. Nikimalizia kitu ya mwisho ambayo sio mwisho kabisa. Chakula. Chakula ambayo iko hapa ni ya kila mtu, lakini sana sana top layer inaanza na wageni. Ile ambayo ni ya chini chini yenye maunguangua kidogo, nyinyi ndio mtamalizia watu ambao ni wa hapa. Na tafadhali nataka mkienda kukula chakula mpange line. Mtapanga line hapa, wageni ndio wanatangulia. Na wageni wakitangulia, nataka wale ambao ni wageni warembo kabisa, wale wasichana warembo ndio wanaanza kukaa pale mbele. Kama wewe sio mrembo, ukae huko nyuma. Top layer ni ya wale ambao ni warembo. Tukimaliza warembo, tunakuja wapi? Kwenyu huko nyuma. Nyinyi mmezoea kukula vitu hata zimeungua, kwa hivyo hatuna shida kabisa na nyinyi. So nikikupata hapa mbele na wewe sio mrembo, utaniambia unatafuta nini hapa mbele? Kaa huko nyuma kama wale watu wengine. Jambo lingine ambalo ni la mwisho kabisa, ambalo ni la mwisho kabisa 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 kabisa. Zile choo, wale wenyeji ambao ni wa huku, mmekuwa mkitumia hizo choo vibaya kabisa. Na zimetumia pesa nyingi sana kuzisafisha mpaka zikakuwa vile ziko. Kwa hivyo tafadhali nikisisitiza hapo kabisa, msiingie kwa zile choo, hizo choo ni za wageni. Na tishu zote ziko hapo ni za wageni. Nikipata mtu ambaye ni mwenyeji ametumia tishu tutakosana naye. Ama namna gani? Nimesikilizana hapo vizuri? Mimi nimemaliza kazi yangu. Nafikiria wacha tuendelee, tupatie sasa mtumishi kazi yake aendelee hapo. Tukimaliza hapo na mimi nitarudi pata. Ama namna gani? Mungu awabariki kabisa bwana. Muwe na wakati mwema. Na tuendelee kushikilia masharti yote ambayo nimeweza kusema hapa. Na Mungu awabariki kabisa. Sawa sawa.